Hola, kwenye sehemu hii tunaendelea kuongelea uhai wa imani, na sasa nitahamia kwenye kipengele kingine ambacho tutaongelea kwamba imani inatenda kazi kwa upendo. Maanake ili imani yako iwe hai, lazima iwe fueled by love. Lazima upendo uwe nyuma, uwe ndio unayoisukuma ile imani yako. Imani pasipo upendo imekufa. Yani pasipo upendo hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea. Kwa manake uhai wa imani kuna vitu ambavyo vinaisababisha imani yako iwe hai. Kimoja wapo ni nini sasa? Au cha pili chako ni upendo. Tumeona cha kwanza ni nini? Ni neno la Mungu. Sawa sawa. Sasa hii inavyosema upendo, sitoki kwenye kile cha kwanza, kwa sababu upendo ninaousemea ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu, sio upendo wa mwanadamu, sio upendo wa hisia, sio upendo wa kimwili, sio upendo wa kuonekana, ile mapendo yaliyozoeleka kimwili, sio hayo kabisa. By the way, hayo sio mapendo kabisa. Hayo ni hisia tu, hayo ni mivuto tu. Upendo ni upendo wa Kristo, na nitauelezea hapa. Anasema kwenye Wagalatia 5:6, anasema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Sawa sawa. Kwa imani inatenda kazi kwa upendo. Inatendaje kazi kwa upendo sasa? Pasipo upendo wa Kristo ndani ya mtu, ile imani haiwezi kuwa na matokeo. Itakuwa ni mazoea tu kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni. Itakuwa ni kama mashetani ambavyo yanaamini lakini hayana matokeo ya ile imani. Unaamini lakini matokeo ya imani hakuna. Una wivu, una husuda, una chuki, una hofu, una mashaka, una wasiwasi, huna uhakika. Sasa unawezaje kuwa na imani halafu huna uhakika? Si unajua imani maana yake ni hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo sasa upendo ninaosemea hapa ni upendo wa Mungu ndani ya mtu, sio upendo wa kimwili. Niongelee hivyo tu kwa kukosa neno lililo sahihi zaidi. Sio upendo wa kihisia, sio upendo wa mtu na watoto wake, sio upendo wa mtu na mke wake au na mume wake. Sio upendo huo, ni upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ukoje sasa? Ukisoma katika Warumi sura ya 5 pale, anasema kwamba jinsi Mungu alivyoonyesha upendo kwetu, kwa sababu alimtuma mwanaye afe kwa ajili ya dhambi zetu tukiwa bado tukingali wenye dhambi. 2, anasema Kristo alikuja duniani kwa ajili afe kwa ajili ya watu waovu. Huo ndio upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni upendo ambao haubadiliki, haufanani kabisa na upendo wa kimwili. Upendo wa kimwili ni upendo wa nipe nikupe. Ni upendo wa kwamba nitapata kitu kutoka kwako nikikupenda. Ni upendo wa mvuto kwamba navutiwa na wewe kwa sababu kuna kitu fulani utanipa. Kuna faida fulani nitaipata kutoka kwako. Upendo huu hapo. Sasa huo sasa sio upendo ninaoongelea hapa. Kwa nini sasa? Hebu niulize swali vizuri, niulize kwa nini sio huo? Kwa sababu huo upendo wa namna hiyo unabadilika. Unabadilika kwa kutegemeana na kile kitu ambacho mtu yule unayempenda amekupa au anaendelea kukupa. Akiacha kukupa, basi humpendi tena, kwa sababu kile ulichokuwa unakipenda actually sio yeye, ulikuwa unapenda vitu vyake. Kuna vitu unavipenda kutoka kwake ambavyo utavipata. Vikiacha kuwepo kwa huyo mtu, usipovipata vile vitu, maana yake humpendi tena. Sasa huo upendo wa namna hiyo, upendo wa juu na chini namna hii, sio huo anaosema Yesu. Huo hauwezi kusaidia imani huo. Upendo anaosema hapa Mtume Paulo ni upendo wa Kristo, ni upendo wa kumtanguliza mwingine, ni upendo usio na vigezo na masharti, ni upendo ambao unampenda mwingine kwa faida ya yule mwingine. Unataka yule mwingine afanikiwe.
Unataka yule mwingine awe katika hali nzuri, awe katika mazingira mazuri, awe katika ushindi, awe katika mafanikio, awe katika amani, awe katika furaha ya kweli, awe katika shangwe ya kweli. Kwa sababu ndio upendo wa duniani unalengaga kupata furaha, si ndio? Sasa ile furaha ambayo inabadilika badilika itabadilika kama vile vitu ambavyo yule mtu alikuwa anaendelea anavipata kutokana na mwingine anayempenda bado anavitoa. Ukiacha kuvitoa vile vitu, na upendo nao umeisha hapo. Mtu anakuambia simpendi tena. Kwa nini? Amezeeka. Kuna vitu vya mwilini ambavyo nilikuwa navipenda kutoka kwake sivioni tena. Mwingine anakupenda kwa sababu una ndevu. Ukinyoa midevu anasema simpendi tena ndevu hamna. Mwingine anakupenda kwa sababu huna kitambi. Unavyozidi kuzeeka, alafu mwili unakuwa jibarubaru na kitambi, unashindwa kutembea kama ulivyokuwa unatembea zamani, sikupendi tena. Kwa sababu mwingine anampenda mtu kwa sababu ana swing, kutembea kwa swing. Akishazeeka ile swing inapotea kwa sababu miguu labda makongoro haya yameshaharibika. Mifupa imeshakuwa hamna tena kuswing hapo, maana mifupa imezeeka. Sio upendo huo. Upendo huo unaosema hapo, huo upendo wa kumpenda mtu kwa sababu ya hivi, kwa vigezo fulani na masharti fulani, hauwezi kukufikisha popote. Ni hisia tu, zitaisha, kwa sababu hisia zina kaida ya kuisha, na Mungu hapendi uishie hapo. Nataka kukiri kitu kimoja, ni kweli kabisa, upendo hata huo wa Mungu unaweza kuenda kwenye hisia, unaweza kusababisha hisia, hisia nzuri, unaweza kusababisha mtu akajisikia vizuri, lakini hatari yake ni kupitiliza. Mtu anajisikia vizuri zaidi na anakwenda kwenye mambo ya mwilini, anakwenda kwenye mambo ya mwilini, anaanza kufikiria mambo ya mwilini tu basi. Sasa huo sio upendo unaoongelea hapo. Hicho kinaitwa tamaa ya mwili, sio upendo. Na ndio oda ya ulimwengu sasa hivi. Yaani ulimwenguni ndicho kilichopo. Mtu akikwambia anakupenda, ana maana kwamba anakutamani, anataka kupata kitu kutoka kwako. Kuna vitu anaona vizuri kutoka kwako, anavitamani, vinatamanisha kwa macho, kwenye maumbile ya mwili wako. Ndio upendo wa kidunia, sio huo ninaoongelea. Kwa sababu amini usiamini, kama huo ungekuwa ni upendo unaodumu, watu wasingeachana, ndoa zingekuwa za kudumu, watu wangekuwa wakishaoana tu wanaishi milele, hawatamani, hawataki tena kutoka katika ndoa. Lakini angalia sasa hivi, huyu anaoa huku anaacha, anaenda huku anaacha, anaenda huku anaacha. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo uliokuwa nao umeisha ule. Sio kweli, huo sasa sio upendo, hiyo ilikuwa ni tamaa tu. Kwa sio huo upendo unaoongelea ambao unahitajika kwenye imani. Upendo unaohitajika kwenye imani ni upendo wa Kristo. Ukisoma kwenye Wafilipi pale sura ya 2, kuanzia mstari wa kwanza ule ukienda mpaka mstari wa 10 na mpaka unaweza kuenda mpaka wa 13 kule. Lakini ile Wafilipi 2 kuanzia 1 mpaka 13 pale anaongelea jinsi Yesu alivyotupenda. Anasema ikiwepo upendo mahali popote, basi utafuteni huo upendo wetu na usiwe na unafiki. Of course nimeongezea sehemu nyingine. Upendo wetu na usiwe na unafiki. Kama vile Kristo alivyotupenda sisi, na sisi tumpende Kristo. Alifanyaje? Alitupendaje Kristo? Yeye ambaye alikuwa na hali ya Mungu, alikuwa na asili ya Mungu, alikuwa Mungu, hakuona vibaya, hakung'ang'ania ile asili ya Mungu tu, akaamua kuiacha ile asili ili aje huku duniani afe kwa ajili yetu sisi, atukomboe sisi, afe kwa ajili yetu, atutangulize sisi. Ndio upendo wa Kristo huo. Alikufa kwa ajili yetu, akatutanguliza sisi, akatuona sisi kuwa ni bora kuliko yeye. Ni neno gumu kulisema hilo, lakini yeye ndivyo alivyoona. Aliona yani thamani iliyopo kwako wewe na kwangu mimi inatosha kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili mimi nisipotee, nisiharibike.
Soma Yohana 3:16 ile. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili wote wamwaminio wasipotee bali wawe na uzima, wasiharibike bali wawe na uzima wa milele. Alitupenda sisi. Huo ndio upendo wa Kristo. Huo ndio upendo ambao ukiwa nao huo, imani lazima italeta matokeo. Lazima kutakuwa na matokeo kwenye imani yako. Alitupenda kwanza. Sasa inaonyesha kwenye ile Wafilipi kwamba kwa sababu jinsi alivyotupenda, akaiacha asili yake, hakuiacha actually, hakuiacha ile asili yake ya uungu, hakuiacha, aliendelea kuwa Mungu. Ila hakung'ang'ania tu kwa kuzingatia kwamba mimi nitabaki tu huku. Pamoja na kwa alikuwa na asili ya Mungu, alikuja akatoa asili ya mtumwa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu alivyoona jinsi alivyofanya vile, alimkirimia jina lipitalo majina yote. Ndio hapo unaposoma kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani na la vitu vya chini ya dunia, na kila ulimi utakiri ya kwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ni upendo, ni pendo lake lile ndio lililoleta matokeo hayo. Tutaendelea na hili somo na hiki kipengele sehemu inayofuata.